Halo, habari. Karibu katika platform hii ya Pius Online TV. Jina langu ni Pius Justus Lule kama nilivyojitambulisha mwanzoni. Karibu katika platform yangu hii ambayo nafundisha mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kama ambavyo naweza kufikishia somo langu kupitia YouTube kama unavyoniona hapa, na pia kupitia Facebook page yangu na Facebook groups mbalimbali. Nipende kukaribisha leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo ambayo umeshawahi kuyasikia. Labda kama hujawahi kusikia, basi unaweza kuingia kwenye account yangu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Pius Justus. Hiyo ni channel yangu ya YouTube. Unaweza kuingia kukuta kuna masomo mbalimbali ambayo nimeweza kufundisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya sauti ya mjasiriamali, jinsi gani unaweza kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la umaskini kwa kufanya kitu fulani ambacho ni very simple, lakini kikakuletea tija kubwa sana katika maisha yako. Katika video mbili tatu zilizopita nilifundisha masomo mawili kama sio matatu. La kwanza kabisa nilifundisha jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza shilingi ya ziada kwa kutengeneza sabuni ya mche. Watu walikuwa interested sana, nimepigiwa simu sana na nimeweza kuwasaidia watu wengi sana na naendelea kufanya biashara zao. Na pia nikafundisha jinsi gani ya kutengeneza chaki, pia watu wameweza kufaidika sana na baadhi ya watu wameanza kuchukua hatua na kuanza kutengeneza bidhaa hizi. Kwa hiyo ni kuase tu na wewe kama ni mtu ambaye umevutiwa na products hizo mbili nilizofundisha, basi unaweza kuingia kwenye account yangu ya YouTube kwa jina la Pius Justus uweze kuona video zangu zilizopita, uweze kujifunza kitu. Leo ni mwendelezo. Actually nitakwenda kuzungumza product nyingine, ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza hii product na ukaweza kutengeneza kipato cha ziada kupitia hii product. Product hii ni ya kutengeneza mwenyewe nyumbani kwako. Ndio ni vitu vingi ambavyo watu hawajui kama wanaweza kutengeneza nyumbani kwao na vikawaongezea kipato kikubwa, wakidhani tu kwamba hivi vitu vinatengenezwa na viwanda vikubwa. No. Ukiangalia sera ya nchi yetu sasa hivi ni sera ya viwanda actually. Kwa hiyo na mimi nikaja na topic ya miliki kiwanda, miliki uchumi. Kiwanda sio lazima uwe na jengo kubwa sana, uwe na mitambo mikubwa sana. No. Kiwanda kinaanzia katika wazo kwamba utengeneze nini, ujifunze nini uweze kutengeneza, uweze kwenda sokoni, vitu kama hivyo. So nikaja na idea hii ya watu waweze kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni na vitu kama hivyo. Na kampuni nyingi sana zinafundisha, kwa mfano kama SIDO ni shirika la serikali I think linafundisha, lakini halijafikia watu wengi sana kwa mtizamo kama huo. Ndio maana mimi nimeamua kujikita zaidi niweze kufundisha, kwa sababu elimu hii tayari ninayo, niweze kufundisha kupitia mitandao ya kijamii kama hivyo, na unaweza uniangalia, unaweza kujifunza kitu na ukaweza kufanya au ukachukua hatua na kuanza kufanya product hizo na kuanza kutengeneza product hizo na kuingia sokoni. Leo nitakwenda kukufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya unga, tunaita detergent soap. Hii ni sabuni ambayo inapendwa sana na ni sabuni ambayo kila mtu anatumia kila siku katika kufulia, kuosha vyombo na kazi zingine za kuweza kufanya usafi. Sabuni hii inatengenezwa kirahisi sana, ni rahisi mno kutengeneza kwa sababu inatumia materials ambayo yanapatikana of course kirahisi, na kama ukitaka kutengeneza hii product na huna sehemu ya kupata materials, basi unaweza tukawasiliana tukaweza kufanya jinsi gani ya kuweza kutumia materials na ukaweza kufanya kazi na ukaingia sokoni. Anyway, tuende moja kwa moja. Kuna vitu viwili vitatu au vinne vinatakiwa katika kutengeneza sabuni hii ya mche au no, sabuni ya unga kama nilivyosema mwanzoni. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na materials ambayo nitataja hapa. Kitu ya kwanza ni sulfonic acid, lazima uwe nayo. Hii lazima uwe nayo kwa sababu ndio ingredient mojawapo ya kuweza kutengeneza sabuni hii ya unga. Na kitu cha pili ni sodium carbonate. Sodium carbonate pia lazima uwe nayo. Kwa mfano kama unataka kutengeneza kilo 5 ya sabuni ya unga, lazima uwe na sodium carbonate lita 3 au kilo 3 I say. Na pia lazima uwe na sulfonic acid hata lita 1. Na kitu kingine tunakiita ni brighter. Brighter ni materials fulani ambayo yanasaidia ile sabuni kung'aa. Nafikiri unaona sabuni ni nyeupe sana ile. So hii ni brighter ambayo inasaidia sabuni ile kung'aa. Na kitu cha tatu tunakiita nasa. Nasa pia ni materials fulani ambayo inabidi uyaweke mle kwenye sabuni yako, inasaidia kitu fulani ndani ya sabuni. Pia ni soda ash. Soda ash tunaita ni kibebeo cha sabuni. Unaweza ukatumia kibebeo chochote kile, aidha ukatumia unga, ukatumia majivu, ukatumia nini, lakini hatushauri sana utumie unga. Nafikiri nimesha kusikia kipindi fulani hivi watu walikuwa wanatumia sabuni za walikuwa wanatumia unga wa muhogo, wanachanganya na materials mengine wanatengeneza sabuni. Lakini unatakiwa utumie soda ash.
Materials maalum kwa ajili ya kutengenezea sabuni ya unga au detergent soap. Na kitu kingine ambacho tunakiita ni perfume. Perfume hii ni kiungo muhimu sana katika sabuni ya unga, na hii perfume inatumika pale ambapo unatakiwa sabuni yako inukie. So hii perfume unaiweka, kuna perfume za aina mbalimbali actually. Kuna za apple, kuna za pineapple, kuna perfume za aina nyingi nyingi, unaweza ukachagua wewe ni aina gani unahitaji. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo uwe navyo ili uweze kutengeneza sabuni yako ya unga. Pia lazima uwe na beseni kubwa, pia lazima uwe na mwiko. Kitu kingine cha kuweza kuwa nacho pia, kumbuka vile vitu ambavyo vitaweza kukuzuia wewe kupata infection. Kwa mfano, lazima uwe na mask ya kuweka mdomoni na puani, pia lazima uwe na gloves. Gloves ili kwa sababu ya material ni chemical sometimes, so yasiweze kukuunguza na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana mbili uwe navyo ili uweze kutengeneza sabuni ya unga. Kwa hiyo process ambazo zinatengeneza sabuni ya unga ni rahisi sana. Unachukua beseni yako, sorry sina video za kuweza kukuonyesha, lakini maelezo haya nafikiri yanatosheleza kabisa kwa sababu ni kitu ambacho sio kigumu sana. Utachukua beseni lako kubwa, utaanza kuweka hii sodium carbonate, utaanza kuweka sulfonic acid ambayo katika kimiminika, utaweka ndani ya beseni. Baada ya hapo utachukua hii sodium carbonate, then ni kama unga, itakuwa ni kilo 3. Kwa hiyo itakuwa ni vikopo vitatu kwa soda ash kilo 5, kama unataka kutengeneza kilo 5 za sabuni yako ya unga. Kwa utatia kwenye beseni, utakoroga kutumia mwiko mkubwa. Baada ya kukoroga kama dakika 5 hivi, basi utaweza kuchukua brighter vijiko 6 vya chai. Brighter itakuwa na vijiko 6 vya chai. Then utaweka nasa utachukua vijiko 16 hivi, itabidi uanze kukoroga tena ili viweze kuchanganyikana vizuri. Na baada ya hapo kabisa utaweka soda ash. Soda ash ile ndio itakuwa ni kibebeo cha sabuni yako. Kwa hiyo utachanganya, utakoroga mpaka pale utakapoona sasa vimechanganyikana vizuri. Baada ya hapo utaweka perfume yako, ndo hatua ya mwisho. Utamimina perfume yako ambayo katika fomu ya kimiminika, utamimina mle, utakoroga pia mpaka utakapoona sasa imekorogeka vizuri. Baada ya hapo utatia maji kidogo ili uweze kukoroga zaidi mpaka pale utakapoona ule unga wako umekuwa kama vile umemwagiwa maji ya mvua. Nafikiri unaona kama unga ukimwagiwa maji unavyokuwa. Ukishakuwa vile, maana sabuni yako iko tayari. Unatoa kwenye beseni lako, unaweka chini ya kivuli, unaanika kwa muda wa masaa 4 mpaka 5. Kwa hiyo ile sabuni itakauka, ikishakauka itachambuka. Ikishachambuka kuna materials tunaweka ambao kama utakuwa serious unahitaji kutengeneza sabuni hii, utanipigia simu, utaniandikia message, unahitaji kweli kutengeneza sabuni hiyo, ili niweze kukuambia ni material gani ambayo tunaweka ili sabuni ile iweze kuumuka na kuwa mara mbili. Kama ni kilo 5 basi utapata kilo 10, kama ni kilo 4 itakuwa ni kilo 8, kama ni kilo 10 itakuwa kilo 20. Kwa hiyo tuna material ambayo tunaweka pale ili iweze kuumuka, sabuni yako iweze kuwa nyingi, uweze kupata faida kubwa sana. Nafikiri mpaka hapo mwanafunzi wangu utakuwa umenielewa, nimeweza kukudadavulia vizuri kabisa. Kwa kitu cha kufanya ili uweze kukumbuka haya, kama masomo mengine yaliyopita, nilikuandikia kitabu vizuri sana ambacho kinaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza aina mbalimbali ya sabuni, kama sabuni ya mche, sabuni ya maji, sabuni ya unga, shampoo na vitu vingine. Nimekuwekea katika kitabu kimoja ambacho kile kitabu kimeandikwa vizuri sana kwa kutumia vipimo sahihi na process zote mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kutengeneza hizi products. Kwa kama unataka kutengeneza sabuni ya unga pia huna budi ya kujipatia kitabu ili uwe nacho kama manyo yako. Kitabu hiki kitakusaidia wewe pale ambapo utakuwa umesahau process fulani, kuangalia nifuate process ipi, kipi nifuate, kipi nimalizie. Baada ya hapo utakuwa umeshakuwa mbunifu mzuri sana wa kuweza kutengeneza aina mbalimbali za products kama nilivyokuambia. Kitabu chenyewe ndio hicho hapo ambacho unaweza kukiona. Hichi kitabu ni soft copy. Narudia tena ni soft copy. Kuna watu ambao wananiuliza hard copy, hapana. Sijaweza kutoa hard copy wala sina mpango kutoa hard copy kwa sababu teknolojia hiyo imeshaisha. Utaalamu huo sasa hivi uliobakia ni ule wa soft copy. Unatembea na kitabu chako ndani ya simu yako au kompyuta yako. Kwa hiyo ni soft copy. Nitakutumia PDF form kwenye simu yako kutumia email au WhatsApp. Lakini kitabu hiki utaweza kulipia shilingi 5,000 peke yake. Ni kitabu cha peji zaidi ya 50, kitaweza kukufundisha mambo mengi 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 sana. Kuna products nyingi mle ambazo unaweza ukazifanya wewe nyumbani kwa kutumia teknolojia ya kawaida sana na ukaingia sokoni ukafanya biashara Nzuri sana. Nikusihi mwenzangu, karibu sana katika platform hii ya Pius Online, usikie sauti ya mjasiriamali, uweze kutengeneza products hizo hapo. Basi nipigie simu kupitia namba 0754 74 57 98 au 0657 128 567 ili uweze kupata kitabu chako hiki kupitia WhatsApp au email. Pia kama unahitaji kitabu hicho unaweza ukatuma pesa kupitia namba hizo hizo nilizokuambia na utaziona hapo zikipita hapa chini. Nitaweza kukusaidia na nitakutumia kitabu hicho, utaweza kujifunza zaidi na zaidi. Basi tukutane katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii tuweze kujifunza mambo mengi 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 sana ambayo atakuwa anakujia kila siku kupitia platform zangu hizo. Nina page yangu Facebook inaitwa Think Big Start Small. Fikiri makubwa anza kidogo. Think Big Start Small, ukiandika pale kwenye search kwenye Facebook utapata page yangu pale, utaona picha ya kitabu changu, utalike ile page, then utakuwa miongoni mwa members wangu. Pia unaweza ukaingia kwenye website yangu, kama uko katika YouTube unaweza ukaingia hapa chini, unaweza ukacheck kuna link nimeweka ambayo inakwenda kwa jina la www.shuletanzania.info. Utapata vitu vingi vingi sana pale ambavyo tunafanya kila siku na kuelimisha jamii. Asante sana, ninakuomba unipigie simu, nitafute kwenye namba hiyo hapo ili tuweze kuzungumza zaidi ili uweze kufikia malengo yako. Asante sana, nikukaribishe. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mndili. Asante na kutakia siku njema.